Wananchi wanufaika ambao wameanza kupokea fedha zao kupitia mitandao ya simu za mkononi. Ndugu zangu, tunakoelekea ni wanasema dunia ni kama kijiji, iko hapa kwenye kiganja cha mkono. Leo rais akihutubia Dar es Salaam, tunamuona moja kwa moja kwenye TV, tunamuona kupitia simu zetu za mikononi. Hata kama angehutubia akiwa Marekani, tunaona na kusikia mambo yote aliyoyasema. Mawasiliano yameboreshwa kupitia mitandao ya simu za mkononi. Sasa ni lazima tuboreshe utoaji wa huduma hii kwa kuhakikisha kwamba tunaweka njia iliyo bora ya gharama nafuu ambayo itamsaidia mwananchi kupata huduma, lakini pia itasaidia serikali kupunguza gharama wakati wa kugawa fedha, wakati wa kusimamia fedha na kadhalika. Tumeambiwa kaya zinazopokea fedha kwa fedha taslimu ni kaya 4880. No, kaya zote ni 4880 zinazopokea kwa njia ya mtandao ni 2638, ambao wanapokea fedha taslimu wanataka waione hela kwa macho yao wako 2242, wako chini ya asilimia 50. Kwa hiyo tumewezesha zaidi ya asilimia 50 ya wanufaika waweze kupokea malipo yao kwa njia ya simu za mkononi. Sasa tulipoanza kulikuwa na changamoto. Babu mara nyingi akiwa na simu yake akitaka kupiga anamuita mjukuu, hebu nitafutie Abdalla hapo, mzee mwenzangu. Mjukuu anatafuta, anaipiga kabisa, anampa, anasikiliza, bwana mzee mwenzangu kwa wapi tukutane kwenye kilabu cha Mama Ana pale. Wanaweka ahadi zao, wanakwenda. Sasa inapofika sasa, na hizi simu mnavyozijua, message kila saa inaingia, ukifungua wanasema cheza biko tatu mzuka, Mara message zingine zinaingia wanasema sasa utapata sijui utajiri ukifanya hivi na hivi. Sasa babu zetu wanachoka, hizi message mbona haziishi? Kumbe message zingine zinaingia ndo hela imeingia. Unamuita mjukuu, hebu soma hii message, kuna nini huko? Mjukuu akishaishika ile simu anakuta ni simu message ya hela, na wewe namba yako ya siri umempa, kwa sababu yes ndo anajua kubonyeza bonyeza. Yeye anahamisha hela, anaikata katikati, nusu anahamishia kwenye simu yake au ya rafiki yake, anakurudishia, anamwambia hizi message hizi za promotion hizi za biko.
Unaona kweli zimeingia kweli kabisa
Basi unatulia, hujui chochote. Kesho unaambiwa wenzako, si tumeshapokea. Ambia hebu nendeni na mimi mkanichekie kwenye simu yangu. Wanakuta wewe umepokea kidogo, wenzako wamepokea Kama wenzako walipokea 20, wewe una 10.
zaidi.
Sema mimi bwana wamenipunja. Unaanza kurudi kwa bwana Christopher hapa. Mwambia mimi hela niliyopokea ni kidogo. Sasa uzuri wa mitandao, hata kama angefuta hiyo message, ukienda kwenye mtandao wakibonyeza wanaona hapa tarehe fulani iliingia hela fulani, tarehe hiyo hiyo ikahamia sehemu nyingine, na hiyo simu itajulikana namba ya hiyo simu ambako hela Ilikoingia.
Ilikoingia.
Mwisho wa siku babu, mwizi wako unakuwa umeshamjua.
No, mbona safi sana.
Naona eh?
Safi sana.
Kwa hiyo tunataka mtumie mitandao ya simu za mkononi kupokea fedha.
Kabisa kabisa bwana, asante uchengwile.